Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Asante sana. Unapozungumzia ndoa, askofu, ndoa ni ya watu wawili, ya mtu mume na mtu mke.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo endapo mmoja akiondoka, hakuna atakayetakiwa kumrithi.
Ndio.
Kwa mfano hapa tumeona kwenye hilo fundisho kwamba mke yupo amebaki, ila mume amefariki.
Ndio. Sawa.
Sasa katika ndugu, je, ndugu wa mume wanaweza kurithi?
Ndugu wa mume. Ehe.
Katika mila na tamaduni ambazo tuko nazo, kuna tamaduni ambazo zinaruhusu hivyo vitu, ila katika maandiko hiyo hairuhusiwi kabisa
Ndio. Sawa. Ndio. Kabisa.
kabisa kabisa.
Ringo, unasemaje hapa?
Hiyo ndio kweli.
Hebu Ringo, hebu tuambie hapo.
Mimi nikijikita kwenye hilo fundisho la Bwana Yesu, ukisoma vizuri, yule wa kwanza ndiye aliyeoa, hao wengine wote walitwaa, akasema akamtwaliwa tu.
Sawa.
Yule wa kwanza tu ndiye aliyeoa.
Kwa hiyo hatutwai wake.
Hutwai mke, unaoa mke.
Tutua tunaoa.
Ehe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, katika mstari wa ama huyu mama ama wa hao wa kaka, kuna mmoja una uovu mwingi. Maana kaka akiolewa tu anaua, akiolewa tu anakufa mtu. Ujue hapo tayari kwenye mstari wa damu za wale watu kuna tatizo ambalo Bwana Yesu ndio hizo tunaita laana, sio dhambi, laana inatembea ndani ya damu, mstari wa damu au bloodline ya wale watu, kwamba wakimwoa huyo mama, huyo mama huenda na nuksi, unaita nuksi Waswahili, lakini unakuta kwamba katikati mstari wa yule mama kule alikotoka kwa baba zake na babu zake kuna kitu ambacho kinaua waume.
Okay.
Sijui kama ndio maana kuna milango ambayo haiolewi kwa sababu ya hili tatizo hili la shetani ndani ya mstari. Kwa hiyo mimi naona Yesu akawa anawaambia kwamba wale watu walikuwa hawaamini ufufuo, walikuwa wanataka kumtega Yesu kwamba wewe tutakapofufuka na sisi hatuamini ufufuo, nani atakuwa mke wa huyu, ni mume wa huyu?
Ndio.
Yesu akasema nyinyi hamna akili nzuri, kwamba kule watu wanakuwa kama malaika, hakuna kuzaa kule.
Ndio.
Kuoa ni ili kusudi tupate watoto huku, lakini huko mbinguni hakuna biashara ya watoto. Kwa hiyo hakuna kuoa wala kuolewa.
Asante sana ndugu msikilizaji wetu, tuangalie huku na nyinyi mtasema, jadilini hapo. Hii hali nyinyi mnaisemeaje ya kurithiana wake? Ringo alianza kutaja athari mojawapo. Unajua hata ukimwi uliua watu wengi sana kwenye mila sababu ya kurithiana wake. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja kikwetu sisi wanadamu tunaona ni ukweli, mtu anaweza kumrithi mtu mke, lakini kwa ile kweli hapana. Hebu tuendelee mbele.
Ni sahihi kabisa, na kama alivyosema Dr. Ringo na Brother Deo ni kwamba kuna baadhi ya tamaduni zetu, Bishop, hata baadhi ya makabila hapa Tanzania wanarithi mke ya, lakini huo sasa ni ukweli wa tamaduni yao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini tukirudi kwenye kweli ya neno la Mungu, hakuna kitu kama hicho.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, hakuna kitu kama hicho. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa ni kwamba inawezekana kuna kitu katika ulimwengu wa roho hakiko sawa katika kufanya hivyo, ndio matokeo yake unaona kila anayemtoa huyo anafariki, anafariki, anafariki.
Ndio. Okay.
Ya, kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, kama wanafunzi wa Kristo, kweli ambayo tunaitegemea na ambayo tunatembea kwayo, haitutaki tutwae wajane wa watu ambao wamefariki.
Asante sana wasikilizaji wetu, huko na majadiliano yanaendelea. Ninyi mnasemaje? Hebu tuone nani anataka kuisemea hili jambo kama tunavyoliangalia katika kujadili kwenu. Lakini kujua ujue ni kwamba mjane anaweza kuolewa na mtu mwingine Kama mjane, sio kwamba haruhusiwi, lakini mchezo wa kurithirithi lazima uwe makini, kwa sababu kwa mfano sasa huyu kuna damu ya kuua. Kama kungekuwa na magonjwa ya kurithi kule, manake anakurithisha na wewe uliyekuwa ndugu ya yule mume aliyekufa. Kwa hiyo hilo naona tuliangalie vizuri. Hebu niusikie kwetu sisi huko tunajadili vipi, na wanyoshe kidole ambao wamesema walichokipata kwenye mada hii.
Kwa hili jambo la kurithisha wanawake kwa kweli halifai. Kwa tuseme kwamba kwa mila na tamaduni zao wenyewe ndio wanafanya hivyo. Ila kwa sisi tuliookoka, tuliomkabidhi Yesu Kristo maisha yetu, hatufai kufanya vitu kama hivyo, maana ni jambo ambalo halifai. Sisi sio watu wa dini. Sisi ni watu ambao tumesimama katika kweli ile ya Kristo. Inatupaswa tufate mienendo aliyotuachia Bwana Yesu Kristo. Amen.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.